Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، tumeambiwa tufanye summary ya Suratul Insan. Kwa hiyo tuko kwenye Suratul Qiyama, lakini napitia kwa ufupi Suratul Insan aya kwa aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri, umempitia mwanadamu wakati mrefu katika zama za historia ya kuumbwa kwa ulimwengu. Lam yakun shay'an madhkura, yeye mwanadamu hakuwa kitu kinachojulikana. Uliumbwa ulimwengu, mbingu na ardhi, vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, binadamu hakuwepo huko mwanzo. Vilivyotangulia kuumbwa havikuwa vikimjua mwanadamu. Maana yake sisi tumekuja hapa tiro. Viliumbwa vyote vilivyoumbwa baada ya miaka mingi ndo tukaumbwa sisi. Hal ata ala al-insani, si imempitia mwanadamu hinun min ad-dahri, kipindi kirefu cha zama za kuwepo kwa ulimwengu huu. Lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa akijulikana, bimaana hakuwepo. Inna khalaqna al-insana, Allah anasema hatimaye tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, tena kutokana na manii tu, mbegu yenye mbegu mbili za mchanganyiko, tone lenye mbegu mbili mchanganyiko. Nutfa ni tone la manii, amshaj ni baada ya kuchanganyika sperm na ovum. Hiyo ndio ikawa sababu ya kuumbwa binadamu. Unamuona ana akili, mjanja, msomi, tajiri. Tone la manii ndiko alikotokea. Nabtalihi, tumemuumba na kumweka hapa duniani kwanza kwa kumpima, tunamfanyia mtihani. Ibtila ni mtihani. Kabla ya kwenda peponi au motoni, hapa unafanyiwa test. Jawabu ya testi hiyo ndio itakayoproof wewe wa wapi. Inna khalaqna al-insana, sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone la manii lenye mbegu mchanganyiko ya kiume na ya kike, akaumbwa binadamu. Nabtalihi, kwanza tunamfanyia mtihani. Kwa hiyo maisha yetu ya sasa tulionayo ni kwa ajili ya ibtila, mtihani. Na ili afanye mtihani wake vizuri, tumempa nyenzo za kufanyia mtihani. Faj'alnahu, kwa hiyo tumemjalia binadamu samian basira, ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona, nyenzo za kufanyia mtihani wake. Inna hadainahu sabila. Asamu wal basaru ni vitu vya kimaumbile, mtu kaumbiwa navyo, anavyo katika maumbile. Na usikivu na uoni vimetajwa vitu viwili, lakini ni mabalozi, vinawakilisha na vingine ambavyo havikutajwa. Binadamu ana hawas kama kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kugusa, anahisi, Kaandaliwa vizuri ili afanye mtihani wake akiwa huru na asiwe na sababu ya kuja kulalamika baadaye. Imma shakir inna hadainahu sabila. Hii hidaya ni kitu cha ziada baada ya maumbile. Kuona na kusikia na vinavyofuatana navyo ni vitu vya kimaumbile. Kuna kitu cha ziada akapewa mwanadamu, kapachikiwa kuongezewa ufanisi wa kufanya kwake mtihani. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza njia. Hidaya kwa Kiingereza ndo inaitwa the guidance, tumemuelekeza. Sasa ulivyoumbiwa navyo vitasaidiwa na hichi cha ziada, muongozo, kwamba hakuwekwa hapa apotee afate akili yake. Tumempa na muongozo binadamu. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza njia. Ukipita hii unafika kunakotakiwa, lakini kuna na nyingine hii ukipita utapotea. Kwa hiyo si mpumbavu binadamu, wala hakutelekezwa, kaumbwa vizuri, akapewa zana za kimaumbile, halafu akapewa na mwongozo, akaelekezwa njia ya kupita. Baada ya hivyo vya kuumbwa navyo na hivyo vya ziada, kwa sababu ni mtahiniwa, akaachwa huru, akawa na khiari. Malaika wana akili, lakini wamenyimwa matamanio na hawako huru. Hawako huru kwamba wakae wafanye vikao, wabuni, wavumbue, wafanye hivi, vipi tutarahisisha kazi zetu kama wanavyofanya binadamu. Malaika ni viumbe ambao wanakwenda kwa maagizo tu, hawako huru kama sisi, kwamba anaagizwa jambo anaenda katika utekelezaji. Hana matamanio, hana ubunifu, hana chochote. Binadamu ndo kapewa akili na malaika wamepewa akili. Binadamu kapewa akili, akapewa baada ya akili uhuru na khiari. Kapewa na matamanio, ana matamanio, halafu akapewa uhuru na khiari. Malaika hawana uhuru wala hawana khiari, hawana chaguo, hichi sitaki, hichi imetosha, siendelei tena, hawako hivyo. Lakini binadamu ndo kapewa uhuru na khiari baada ya kupewa akili, matamanio na vitu vingine. Kwenye uhuru na khiari, khiari ni kuchagua jambo ili nimeambiwa nifanye lakini sifanyi. Hii ni khiari yako mwenyewe, na uko huru kwa sababu hilo utasema sifanyi linaachika kweli. Ukisema sitofanya ndo hufanyi, halitofanyika. Au kuna jambo umekatazwa, hili halitakiwi, usifanye, usije ukaonekana usema kwa nini nitafanya. Ukiliendea linakubali, linafanyika. Sasa huu uhuru wako na khiari yako ni sehemu katika mtihani uliopewa. Hapa ndo Allah anakutizama, imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu huyu pamoja na maandalizi aliyowekewa na kwa kuachwa huru na akawa na khiari, atatumia uhuru na khiari yake imma kwa kushukuru au kwa kukufuru, imma kukubali au kukataa. Mwanadamu ndo sisi, kaumbwa vizuri, anasikia atakayoambiwa, anaona alama za maumbile duniani, ana akili, halafu kapewa na mwongozo, kaelekezwa, hili linatakiwa, hili halitakiwi, hili zuri, hili baya, kisha akaachwa huru na khiari. Hapa kwenye uhuru na khiari anaweza akachagua moja katika mawili, imma shakiran wa imma kafura, aidha ashukuru au akufuru, akubali au akatae. Lolote atakalochagua linawezekana.
Sasa hapo Allah kwenye aya inayofuata ya 4 akatangaza matokeo. Akichagua shukurani, akishukuru, nini anapata? Akichagua upinzani, akikufuru, nini atapata? Yepi atakuwa matokeo yake? Sasa akikufuru, inna a'tadna lilkafirina, sisi tumeshaandaa tayari kwa wale watakaokufuru salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumeandaa adhabu kama kufungwa kwenye minyororo. Salasil ni minyororo, wa aghlalan na makongwa ni rings anazofungwa mtu shingoni, miguuni, mikononi, wa sa'ira, na halafu anatiwa motoni. Na hivi pia ni viwakilishi. Akhera kuna adhabu nyingi, sio wote wataadhibiwa hivi tu, lakini ni viwakilishi kwamba mtu atakayechagua kukufuru hatokuwa salama, ataadhibiwa kwa kukufuru kwake. Hakupaswa akufuru, lakini katumia uhuru na hiari yake akaamua sitaki. Ukiamua sitaki, inawezekana wewe kukataa, lakini tangazo ni kwamba atakaye kataa, atakaye kufuru, tumeandaa adhabu. Huko kuna adhabu kama kufungwa kwenye minyororo, mtafungwa makongwa na kuingizwa motoni. Haya moja tu kwa watakaokufuru imetosha kwenye sura hii. Sura nyingine Allah anachanganua sana. Upande wa watu wema, aya ya 5 nasema innal abrara, ama watakaokuwa wema, wale watakaoshukuru wakafuata utaratibu, yashrabuna min ka'sin, watapata maisha mazuri. Kuna vinywaji vitajazwa kwenye jagi, kana mizajuha kafura, mchanganyo wa vinywaji hivyo ni kafur. Ainan, ukiuliza nini kafur, ni mto miongoni mwa mito iliyoko peponi, mmojawapo unaitwa kafur. Ainan, huo ni mto, yashrabu biha ibadullahi, watakunywa kinywaji cha mto huo waliomwabudu Allah, wale walioshukuru, waliokubali, watanyweshwa kinywaji kukata kiu yao ya mauqiful qiyama ya muda mrefu. Yufajirunaha tafjira, mto huu unapita kwenye maeneo yao, majengo ya makazi watakapokuwa wanakaa, unatiririka kila sehemu. Akihitaji mtu hicho kinywaji kipo available wakati wowote. Kwa nini wanalipwa hivyo? Yufuna bin nadhri, wakiwepo hapa duniani hawa walioshukuru wanatekeleza nadhiri zao. Kaamrishwa anakubali amri, kahamasishwa jambo anahamasika na anachukua ahadi, nitatekeleza jambo hili nipate faida yake. Ni watekelezaji kwa ufupi, waumini watendaji. Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri zao, wajibati, mambo wanayowajibishiwa wanatekeleza. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wamechagua hivyo wawe watiifu watekelezaji, kwa sababu wanaiogopa siku ambayo shari yake ni ya kudumu. Wanaogopa shari za maisha ya kudumu ya akhera. Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri zao, wakiahidi jambo wanakuwa wakweli. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, shari ya siku hiyo itakuwa ni endelevu. Huambiwi tunakuchapa tu fimbo 5 alafu unaenda zako kukaa peponi. Ukiambiwa wewe ni washari, washari maisha. Wayutimuna taama ala hubbihi, tabia zao wakiwa duniani ni wakarimu, wanawalisha watu chakula pamoja na kwamba wenyewe hicho chakula wanakihitaji. Wayutimuna, wanalisha, ataama, chakula, ala hubbihi, pamoja na kuwa wenyewe wanakipenda chakula chao, lakini wanadiriki kukitoa. Wanawapa nani? Miskinan, watu maskini, wayatima, watoto mayatima, wa asira, na watu walioko kwenye vizuizi, mateka, wafungwa.
Anajua mwenzangu yuko kwenye dhiki, anahitaji sana maji ya kunywa sasa hivi, unamsaidia maji ya kunywa. Mwenzangu yuko kwenye dhiki, ana njaa, kwa hakika anahitajia chakula, unampelekea chakula, hali ya kuwa na wewe kile chakula kwako unakihitaji, lakini unajua dhiki ya mtu mwingine, halafu unamrahisishia kwa kutaka radhi ya Allah. Hizi ndo tabia za hao watu wenye kushukuru, watu wema. Anawasifia Allah, kawaandalia mazuri kwa sababu na wao tabia yao duniani ni nzuri. Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri zao, yani ni watendaji kwenye majukumu waliowajibishiwa. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, shari ya siku hiyo itakuwa ni ya kudumu endelevu. Wayutimuna taama, na watu wema hawa wanalisha chakula duniani, ala hubbihi, pamoja na kukipenda kwao chakula chao, wanawalisha miskinan wa yatiman wa asira, masikini, mayatima na mateka au wafungwa. Na hivyo wakitoa wanachokitoa, si kama wanakitoa kwa lengo la kutaka walipwe au warejeshewe. Rohoni mwao wanatoa wanachokitoa, rohoni mwao wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, tunakulisheni kwa kutaka radhi ya Allah tu. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki malipo yoyote kutoka kwenu, wala hatutaki mtu shukuru kwa sababu ya wema tuliofanya. Wema huu tunamfanyia Mola wetu, tunategemea yeye ndo atulipe, hatutegemei kutoka kwenu. Na tuliambiwa, Shekhi kasema maneno haya sio wanayatamka kinywani, Allah anawasifia vile wakitoa wanachokitoa, nyoyoni mwao mko hivi, wanatoa kwa roho safi, kwa kutaka thawabu na radhi ya Allah, sio kuja kuwataaradhi hawa waliowakirimu baadaye kwa sababu ya walichowapa. Wanatoa kwa ajili ya Allah basi. Inna nakhafu min rabbina, nyoyoni mwao wanasema sisi tunaogopa kwa Mola wetu, yauman abusan kamtarira, siku itakayowafanya watu wenye sura nzuri wawe wana sura mbaya chakavu, na mashaka watakayopewa watu wenye sura hizo yatakuwa ni makubwa. Abusan ni mtu uso kafinga, hata kama alikuwa handsome au beautiful, unamuona kachakaa mbaya kwa shida alionayo. Unamjua mtu akiwa kwenye shida uso una change, analia, sura linakuwa baya, anatoka machozi kwa shida. Sasa na siku ya Kiyama mtu hata kama atakuwa mzuri, kijana, kafa katika umri wa ujana, lakini haonekani ule uzuri wake kwa sababu ya shida alizonazo. Kwa hiyo wanaogopa hivyo watu wema, ndo maana wanafanya kheri. Sasa Allah akasema fawaqahum rabbuhum, fawaqahumullahu, anawaokoa Allah, anawakinga watu hao Allah sharra dhalika alyaumi, na shari ya siku hiyo wanayoiogopa. Wakitenda hizo amali za kheri, fawaqahumullahu, anawakinga Allah sharra dhalika alyaumi, na shari ya siku hiyo. Hizo shari wanazoziogopa hazitowapata. Walaqahum nadratan wa surura, Allah atawapokea siku ya Kiyama wakiwa na nyuso nzuri zenye kung'ara na zenye furaha. Wajazahum bima sabaru, na Allah atawalipa watu hao kwa sababu ya uvumilivu wao, subira waliokuwa nayo. Maana kuwa na kitu mwenyewe unakihitaji alafu ukakitoa kunahitaji subira. Huo ni ujasiri na uvumilivu wa moyo. Kuwa umechoka, unapenda upumzike, upate usingizi, ukasema silali, nataraka kwanza niongee na Mola wangu, nisome Qur'ani, nifanye ibada. Ndio kunahitaji subira. Kuna jambo watu wanastarehe nalo duniani na wengi tu unaona wananufaika, lakini kwa sababu wewe umekatazwa ukasema hili mimi sitolitenda, naogopa dhambi. Inahitaji subira kuona watu wanaenjoy alafu wewe ujibane. Ni subira. Kwa hiyo Allah anasema watu wema walisubiri, walivumilia duniani. Wajazahum bima sabaru, na Allah atawalipa huko akhera kwa sababu ya subira yao.
Kaambiwa usifanye, kajizuilia, kweli hakufanya. Kaambiwa hili fanya, gumu, limewashinda wengi, lakini yeye akasema nitafanya kwa kutaka radhi ya Mola wangu. Ni subira ndo inamuongoza mtu kufanya hayo. Wajazahum bima sabaru, Allah atawalipa kwa sababu ya subira yao, jannatan wa harira, atawalipa pepo ambayo ni mahala pa maisha ya fahari, na watakuwa wamevaa nguo za hariri. Jannatan ni pepo, wa harira, na watavaa nguo za hariri, nguo ghali. Mutakiina fiha ala al-araik, wakiwa huko peponi. Mutakiina, watakuwa wameegemea, fiha, kwenye hiyo pepo, ala al-araiki, kwenye matakia, ni aina ya makochi yanakuwa yamenyanyuka juu. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona jua kali huko peponi litakalosababisha joto jingi, wala hawataona baridi kali huko peponi itakayowanyima raha. Wako kwenye mazingira ambayo saa zote ni rafiki, hali yake ya hewa ni rafiki saa zote, mchana wake, usiku wake. Hakuna misimu kama hapa mtu tena anatilifu kwa joto mpaka avue nguo atafute viyoyozi. Huko hakuna vitu kama hivyo. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, halafu mashamba yao yana miti ya mazao, matunda. Mazao yake miti ya huko yatakuwa yako chini chini, ni rahisi kuvuna. Wadaniyatan alaihim, yatakuwa yako karibu nao. Hapana, nimekosea. Wadaniyatan alaihim, vitakuwa viko karibu nao, zilaluha, vivuli vya peponi. Zilal ni vivuli. Jua liko, lakini watu wa peponi ambao hawaoni jua kwa sababu ya vivuli. Miti ya huko ni mikubwa, halafu imefungamana. Inawezekana mti mmoja uko hapa, mmoja uko barabarani huko, lakini wa barabarani umetupa matawi yake upande huu, na huu wa hapa umetupa matawi yake huko, na ya huku yameenda huko. Kwa hiyo pale eneo la chini ni vivuli tu, na ni mikubwa iliyokwenda juu. Kwa hiyo imeenda juu na imetawanyika, kwa hiyo inatengeneza vivuli. Wadaniyatan alaihim zilaluha, vivuli vyake peponi vitakuwa viko karibu nao watu wema. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na vikocha au vikonyo vyenye mazao ya miti ya peponi vitadhalilishwa, yani iwe ni rahisi kwa mtu kuchuma au kuvuna anachokihitaji. Vitadhalilishwa, mtu iwe ni rahisi kuvuna au kuchuma anachohitaji. Uhitaji kupanda mti kama mshelisheli juu huko ukatafuta hatari ya nini? Yani unavuna kirahisi tu. Inawezekana tawi liko juu, lakini ukaliamrisha likainama kidogo, ukachuma. Ukihitaji kitu kinasogea mwenyewe, rahisi inakuwa kuchuma. Dhullilat, yamedhalilishwa. Kutufuha, vikonyo vya mazao ya huko, tadhlila, yani viko vyepesi kutumiwa na mtu muhitaji. Wayutafu alaihim, na watatembelewa au watazungukwa hao watu wema wakishaingia peponi. Yutafu alaihim, tawafu ni kuzunguka. Kwa hiyo watakuwa wanazungukiwa kwenye maeneo yao ya pepo, bianiyatin min fidda, na vyombo vilivyotiwa vinywaji, vyombo vilivyotengenezwa kwa fedha. Wa akwabin, na majagi. Akwab ni jamu ya neno kub. Kub likiwa moja, akwab nyingi. Kub ni chombo hakina mkono, kinaingizwa kinywaji ndani yake, kama ilivyo gilasi mnavyoona. Kanat qawarira, chombo hicho kinakuwa ni cha kigae, cha kioo, qawarira kioo. Lakini kioo hicho qawarira min fidda, ni kioo kilichotengenezwa kutokana na silver, fedha. Fedha material yake, lakini ina muonekano kama wa kioo kwa vile ilivyosafishwa. Qaddaruha taqdira, Watakaotoa huduma au wanaowatembelea, wanaotufu kuwahudumia watu wa peponi, qaddaruha, watakuwa wamekijaza chombo hicho kinywaji, takdiran, kiasi ya haja ya mtu. Yani inakadiriwa huyu akiwa na kiu anahitaji ujazo wa lita 1, basi hicho chombo utakachopewa kitakuwa kina ujazo huo wa lita 1. Qaddaruha takdira, wamekadiria kinywaji cha kuingiza humo kiasi ya haja ya wanayemhudumia. Wayusqauna fiha, na watanyweshwa humo peponi, kasan, jagi lenye kinywaji, kana mizajuha zanjabila, mchanganyo wa kinywaji hicho ni zanjabil. Kafur tumeambiwa ainan, kwa hapa kafur taita karafuu, lakini huko kafur tumeambiwa ainan yashrabu biha ibadullah. Kuna mto katika mito ya peponi mmoja unaitwa jina lake hilo kafur, na hapa kuna mwingi kinywaji kingine, wayusqauna fiha, na watanyweshwa pia huko peponi, kasan, jagi lenye kinywaji au kinywaji kilichoko kwenye jagi. Kinywaji hicho kana mizajuha zanjabila, mchanganyo wake ni zanjabil, tangawizi. Ukiuliza zanjabil ni nini? Ainan, ni kinywaji kiko kwenye mto, kinywaji kingi kinapita kwenye mto. Fiha, huko peponi, tusama salsabila, mto huo unaitwa salsabil. Kinywaji zanjabil, mchanganyo wake ni zanjabil, kiko kwenye mto. Kwenye mto hapo mtoni unaitwa salsabil, na tukaambiwa salsabil ni mto wenye kinywaji maalum cha bei mbaya, cha kiwango quality. Watu wa daraja la kwanza wanakunywa kinywaji hicho bila ya kuzimuliwa, lakini watu wengine wapata sote huku deki, kitazimliwa kichanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo ile krimu ya kinywaji hicho wanakunywa watu wa daraja la kwanza, Firdausi huko, yani hicho ndo cha kiwango. Watu wengine watachanganyiwa na vitu vingine, watapata tu ile ladha kidogo, lakini sio kama wanachokunywa waheshimiwa kule wa daraja la kwanza. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, bado wanasifiwa nani hao? Al-abrar, innal abrara, sifa zao hizo, walioishi duniani wakiwa watu wema, wale walioshukuru. Yatufu alaihim wildanun, watakuwa wanazungukwa na vijana wa kiume. Waladun ni mmoja, wildanu au aulad ni wengi. Kwa hiyo peponi kuna vijana wa kutoa huduma, hata sio wanao ulozaa. Kuna vijana wa kutoa huduma kama mnavyoweka waiters kwenye nyumba za starehe, mabaa, vioski, restaurant. Peponi Allah ameweka wahudumu wa peponi ni vijana wa kiume. Hapa mara nyingi huwaweka mabinti wadogo wadogo, huko Allah kaweka vijana wa kiume wadogo wadogo. Wayatufu alaihim, watakuwa watu wema wa peponi wanatembelewa au wanazungukwa kwa ajili ya huduma. Wildanu mukhalladun, na watoto wa kiume ambao siku zote ni watoto tu, hao hawatakuwa watu wazima, kazi yao ndio hiyo tu, kusavu watu wema peponi. Idha raaitahum, kama utawaona hao watoto, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhania kumemwagwa lulu kwenye hilo eneo husika. Yani ni wazuri kwa ule utoto wao, maumbo walioumbwa, mavazi na mapambo waliopambwa, wanapendeza kweli kweli. Kwa mbali ukitizama utasema pale pamemwagwa lulu, na lulu ni vitu vya thamani. Wakati mwingine hata kwenye sehemu ya kiza unaonekana mng'aro wake, unaona zinavyong'ara. Kwa hiyo hao vijana peke yake ni kiburudisha jicho, qurratu aini, unapenda kuwaona. Idha raaitahum, ukiwaona vijana hao, Hasibtahum, utawadhania lu'lu'an manthura, pametawanywa lulu hapo kwenye eneo walipo wao wenyewe, ndo utawadhania ni lulu, wazuri wanapendeza. Wa idha raaita thamma, lakini ukiona mazingira yenyewe kwa ujumla ya peponi, thamma yani uko peponi. Wa idha raaita thamma, kama utaona uko peponi kwenyewe kwa ujumla kulivyo, raaita naiman wa mulkan kabira, utaona hapa ni mahala penye watu walio kwenye neema na ni watu wanaoishi kwenye ufalme mkubwa, ni members of royal family. Sasa hawa ni watoto wa kifalme, yale maisha watakayokuwa wanaishi. Na ni kweli, kwa sababu tulinukuu tulipotafsiri aya ya mwisho ya suratu At-Tur, Allah amesema innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, watakaoishi duniani kwa ucha Mungu wataishi maisha ya neema, mashamba makubwa yenye mito ndani yake, kwenye makazi ya uhakika chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo mkubwa. Na hakuna ufalme mwenye uwezo mkubwa kumshinda Allah, Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo anasema Allah, wa idha raaita thamma, na kama utaona huko peponi kulivyo, raaita naiman, utakuwa umeona watu walio kwenye neema, wa mulkan kabira, na wanaishi kwenye ufalme mkubwa. Aliyahum thiyabu sundusin, juu yao watakuwa wamevaa nguo za hariri, khudhurun, ya rangi ya kijani, wa istabraqun. Sundus tumeambiwa ni hariri nzito, wa istabraq hariri nyepesi. Watakuwa wametupia juu yao nguo. Na tukaambiwa hii neno aliyahum maana yake watakuwa wamevaa nguo nyingine, lakini ile ya kumalizia ya juu yao ndio itakuwa ya hariri, kama vile bwana harusi kavaa ndani suruali singlet, katupia na kanzu ya bei mbaya, alafu juu kavaa bushta au joho au chenginecho katika vitu vya kumpendezesha. Kwa hiyo peponi atakuwa mtu kavaa nguo zake, lakini itakayokaa juu ndo itakuwa ya gharama zaidi. Ndio hiyo naambiwa itakuwa ni hariri nzito au nyepesi, rangi ya kijani. Wahullu, na pia watakuwa wamepambwa. Alhulu ni mapambo haya, kama vile kuvaa saa, pete, nini. Wahullu, watapambwa watu wa peponi. Kuna mapambo ya kiume na kuna mapambo ya kike, watu watakuwa wanapendeza kweli kweli. Wahullu, watapambwa watu peponi. Asawira min fidda, vikuku vya fedha, vito vya fedha, yani vipambo vya fedha vimetengenezwa kwa silva. Wasaqahum rabbuhum, na atawanywesha Mola wao sharaban tahura, kinywaji safi, hakina side effect, kinywaji safi, akinywa kina manufaa 100% mwilini mwake, hamna wastage, hutupi kitu, kwendi haja kubwa wala ndogo. Kuna vinywaji vya thamani wanakunywa watu huko. Allah akatunyweshe na sisi inshallah. Wakipata neema zao zote zilizotajwa hapo kwa ujumla, aliyewaneemesha anawaambia inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura, yote mnayoneemeshwa nayo hapa inakuwa ni malipo kwa kile mlichokifanya duniani. Inna hadha, hakika ya yote haya mliyoyapata hapa, kana lakum, inakuwa kwenu nyinyi, jazaan, ni malipo kwa mlichokifanya duniani. Wa kana sa'yukum mashkura, utendaji wenu mlotenda duniani umeshukuriwa, mliyemtendea kashukuru, yani analipa na ziada, mnalipwa mpaka mtafurahi na mtaridhika wenyewe. Jitihada yenu ya utendaji imethaminiwa, imeshukuriwa. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, Hapa sasa Allah anasema na mtume wake kama kumliwaza kwa maudhi anayoyapata kwa watu, ijapokuwa anawaelekeza kwenye jambo lenye manufaa yao wenyewe, lakini wamemuudhi watu. Hatujakupa hii Qur'ani ili uteseke kama alivyoambiwa, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Muhammad, hatuja kuteremshia Qur'ani kwa lengo la kwamba Qur'ani iwe ndo sababu ya kusumbuka, kuishi maisha ya dhiki. Hatuna maana hiyo. Inna nahnu nazzalna alaika alqur'ana tanzila, sisi tumekuteremshia hii Qur'ani taratibu, kidogo kidogo, kiasi ya haja. Panatokea tukio, tunakupa aya zinazopelekea ufumbuzi wake. Nakuja kikwazo, tatizo, tunakupa maelekezo kwa aya, kikwazo hichi au tatizo hili litatue hivi. Tanzila, taratibu, kidogo kidogo. Qur'ani haikuteremshwa yote siku moja kama kitabu. Ilikuwa panahitajika jambo, mwongozo, maelekezo, ndo analetewa aya zinazohusika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaambiwa tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad taratibu, kidogo kidogo, ili uwe na skill za kusimamia mambo ya jamii yenye mchanganyiko wa watu wazuri na wabaya. Wengine wanakupa support, wengine wana oppose juhudi zako. Fasbir lihukmi rabbik, kwa hiyo subiri, vumilia, ungojee maamuzi ya Mola wako. Manake anaambiwa pamoja na dhiki unayoipata usichukue maamuzi ya kuwaapiza au kuomba waangamizwe. Vumilia. Wanakuudhi, lakini usije ukasema kama alivyosema Nuhu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, Mola wangu katika hii ardhi usimbakishe kafiri hata mmoja anayepiga duru mitaani, hata mmoja usimbakishe. Innaka intadharhum, ukiwaacha hawa makafiri, yudhillu ibadak, hawa waja wako nilokwisha kuwapata hawa watu 60, na wao watashindwa kuvumilia, watapotea. Mamilioni ya watu wako kwenye kufuru zao na starehe zao. Hawa niliowapata walioniamini, inaweza ikaja ikatokezea hali wakazidiwa na wao wakaingia mwanjani. Kwa hiyo kwa kunusuru imani ya waja wako wachache, hawa waharibifu bora waangamize. Innaka intadharhum, wewe Mwenyezi Mungu ukiwaacha makafiri, yudhillu ibadak, watawapoteza hawa waja wako waliokushaamini. Na kama tuna kitu tunachosubiri kwao, labda tungetegemea kizazi, hawa wazee washapotoka, lakini labda kizazi chao kitaongoka. Lakini pia na hilo halipo. Wala yalidu illa fajiran kafara, hawa watu hawazai ila kila kinachozaliwa ni kiumbe kiovu kikafiri. Sasa hawana maana, bora wa destroy tu. Allah akaitikia dua yake. Sasa Mtume alikuwa anaambiwa asije akafanya hivyo, asiwaharakizie maangamizi. Ndo kama aya hizi, fasbir lihukmi rabbika, fanya kazi yako japo kwenye mazingira magumu, lakini kuhusu habari ya hawa watu subiri maamuzi ya Mola wako mwenyewe, anajua nini atawafanyia baadaye. Sio ukaambia waangamize, walani, wafanye hivi. Vumilia, usubiri maamuzi ya Mola wako. Lakini hivyo ukivumilia, wala tuti' minhum athiman au kafura, usisikilize maagizo ya wakubwa hawa. La tuti' minhum, usije ukamtii yoyote katika viongozi wa hapa, athiman, ambaye anaelekeza kwa maagizo yake kwenye dhambi, mtu wa dhambi, au kafura, au mtu aliyekufuru. Anakupa agizo lakini ukilitekeleza umekufuru. Kuwa makini, subiri maudhi yao, usiwaharakishie kuangamizwa, lakini usitii maagizo yao ambayo yatakupelekea kwenye dhambi au kufuru. Fasbir lihukmi rabbika, basi vumilia na usubiri maamuzi ya Mola wako. Wala tuti' minhum, wala usimtii katika viongozi hawa, athiman, mtenda dhambi, au kafura, au aliyepitiliza kwenye ukafiri. Usiwasikilize maagizo yao japokuwa viongozi.
Lakini wanaelekeza kwenye dhambi, wanaelekeza kwenye kufru. Usichukue maagizo au maelekezo kama hayo. Wadhkur isma rabbika, litaje sana jina la Mola wako, bukratan wa asila, asubuhi na jioni, all day long. Yani usighafilike hata kidogo moyoni mwako kuwa karibu na Allah. Wadhkur isma rabbika, litaje likumbuke jina la Mola wako, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wa minal laili, na ukifika wakati wa usiku, fasjud lahu, sali sana kwa ajili ya Allah usiku. Fasjud, sujudu, na sijida inapatikana kwenye sala, sio usiku yeye akae katika sijida tu, hapana. Wa minal laili fasjud lahu, wakati wa usiku sali kwa ajili yake Allah. Wasabbihu, na umsabihi Allah, lete tasbihi. Tasbihi ni kusema subhanallah. Wasabbihu, na umsabihi Allah, lailan tawila, kipindi kirefu cha usiku, lete tasbihi, swali, soma Qur'ani. Wa minal laili fasjud lahu, usiku sujudi kwa ajili yake Allah. Wasabbihu lailan tawila, na umsabihi Allah usiku mrefu, kipindi kirefu cha usiku, wewe uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa jamaa makafiri wanapenda zaidi dunia. Alajila ni dunia, yani ni kitu kilichopo sasa hivi, kesho kinaondoka, kitu cha mpito ndo ajila. Na ajil ni kitu ambacho kipo cha kudumu, cha uhakika, kitakuja baadaye. Sasa watu wameambiwa hivi vitu viwili, hapa walipo ni mahala safarini, wanapita njia tu, lakini huku kupita kwao njia watumie kipindi hichi kujitengenezea huko wanakokwenda. Ni mawili haya mambo, dunia na akhera. Lakini hawa jamaa zako hawaelewi. Inna haulai, hakika ya hawa watu, yuhibbuna alajilata, wamependezewa zaidi na dunia, maana ndo walipo sasa hivi, manufaa yake, starehe zake wanaziona. Hata kama wakisimliwa huko ndo kunako hivyo vitu vya uhakika, hivi vyote vya bandia hawaelewi, hawatafuti hivyo vya uhakika. Inna haulai, hakika ya watu hawa, yuhibbuna alajila, wanapenda zaidi dunia. Wayadharuna waraahum, wanadharau huko nyuma yao au mbele yao, yani wanadharau wanakokwenda, wanaidharau huko mbele yao, yauman thaqila, siku moja ambayo ni nzito mno. Wamewekwa hapa kujiandaa na siku hiyo, lakini wameisahau kabisa, wameidharau kabisa. Wanashughulika na hii dunia ambayo siku mbili tatu wanaiacha hao, wanaondoka. Wakishaondoka hapa huko wanakokwenda hawajafanya matayarisho yoyote. Wanaambiwa hawaelewi kitu, wanatumia ule uhuru na hiari yao vibaya. Kashika hichi anachokiona dunia yake. Kwa hiyo akiamka asubuhi kashughulika na dunia, mpaka jua linatua kashughulika na dunia, mpaka analala, au mwingine anachelewa kulala kwa kupiga mahesabu ya mchana wake, halafu kabla hajalala anapiga mahesabu ya kuanza siku ya kesho kwenye biashara zake. Hana cha ibada, hana cha dhikri, wala hana hizo tasbihi, hana chochote. Kuhusu upande wa akhera yuko mtupu, haiko katika mazingatio. Kwa hiyo sababu ni kwamba inna haulai yuhibbuna alajila, hawa watu wako wanapenda zaidi hii dunia, ndo walioifahamu. Wayadharuna waraahum, na wanadharau huko mbele yao, yauman thaqila, siku moja nzito mno na ambayo inahitaji matayarisho. Wanaidharau, hawafanyi yale matayarisho ya siku hiyo. Nahnu khalaqnahum, sisi ndo tuliowaumba. Wewe ni kiumbe pamoja nao, sisi ndo tulioumba, yani Allah mwenyewe ndo aliyeumba. Nahnu khalaqnahum, hawa ni viumbe wetu, sisi ndo tuliowaumba. Washadadna asrahum, tukawaseti vizuri kwenye mambo yao. Kaumbwa ana akili, afya yake nzuri, anajitahidi kutafuta mali, Allah anampa mali, anafanya yale ambayo roho inapenda, anafanikiwa. Kwa hiyo Allah ndo anayewafanikishia mambo yao yote.
Lakini kile wanachoambiwa haya manufaa yake ni ya mpito, tengenezeni kwenye manufaa ya kudumu, hawaelewi. Sasa si ndo tumewaumba, na haya ambayo kwao ndo kipaumbele tumewaandaa sisi wawe hivyo, tumewaandalia, tumewawekea maandalizi, tukawaseti vizuri tu. Wa idha shi'na, na kama tukitaka, tukiona hawa wana behave vibaya, mbona hawaelekei? Wa idha shi'na, kama tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tunao uwezo wa kuwabadilisha tukaleta mfano wao. Badalna, tunaweza tukawabadilisha, amthalahum, tukaleta mfano wao watu, lakini wasiwe na tabia hizi za ajabu ajabu. Tukaondoa wabaya tukaleta wazuri. Tabdilan, tena tukabadilisha totally, tukaondoa hichi kizazi kibaya tukaleta kitu chengine, kizazi kingine. Tukitaka tunaweza tukafanya hivyo. Inna hadhihi tadhkiratun, lakini hii Qur'ani ambayo tumeishusha ili wasomewe watu, haya ni mawaidha tu, ni ukumbusho tu kwa watu. Yule ambaye ana akili, kapewa masikio, kapewa macho, ana moyo wa kuzingatia, ana ubongo mzuri, anaweza kuchanganua mambo, anaweza akanufaika na Qur'ani. Sasa Qur'ani tumekupa kwa lengo kwamba wenye akili watanufaika nayo. Sasa inna hadhihi, hakika ya hii Qur'ani, muongozo tuliokuteremshia, tadhkiratun, ni ukumbusho tu au mawaidha tu kwa watu. Faman shaa, basi kwa atakayetaka, hatumlazimishi mtu. Kwa sasa hapa duniani halazimishwi mtu. Ukiamua kwenda kufru, possibility ya kwenda huko ipo, na ukifika kwenye kufru hakuna nguvu itakayotumika ukarejeshwa kwa nguvu, hapana, kwa sababu uko huru na una khiari. Haya mambo unachagua mwenyewe. Sasa tumeleta Qur'ani ni ukumbusho tu kwa watu. Faman shaa, atakayetaka katika hao watu, ittakhadha ila rabbihi sabila, ittakhadha sabila ila rabbihi, atakayetaka atashika njia ya kumpeleka kwa Mola wake aliyemleta hapa salama. Tumetuma Qur'ani isomwe, izingatiwe, ifanyiwe kazi. Kwa atakayetaka atakuwa na uwezo mzuri tu kwa kuitumia Qur'ani wa kushika njia salama ya kumrejesha vizuri kwa Mola wake aliyemleta hapa. Shambia ilaina marji'ukum jamia, Allah anasema leo mpo duniani, lakini nyote marejeo yenu ni kwetu, mtarudi tu. Fanunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, halafu tutakuja kukupeni taarifa kamili ya yale mambo ambayo mmehitilafiana. Mimi naambia muogope Mungu, usifanye hiyo dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi ngapi zinafanywa? Mshahitilafiana hapa. Mwenzako anakupelekea kulia, wewe umepinda unaenda kushoto. Mmehitilafiana. Sasa mkirudi kwa Mola wenu atakwenda kukupeni tafsiri ya kuhitilafiana kwenu, nani alipatia na nani alikosea. Kwa hiyo nimeleta Qur'ani ni ukumbusho kwa watu, isome wafikishiwe watu wote. Faman shaa, atakayetaka mwenyewe kwa ridhaa yake, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumwelekeza kwa Mola wake. Wama tashaun, hayazingatiwi mambo mbele ya Allah kama mnavyotaka wenyewe. Mtu anajiona ana akili, mbunifu, anafikiria anaweza akabuni kitu hata Allah mwenyewe akapenda. Sasa mimi niko sawa na ninachofanya kizuri, lakini hakikubaliani na hii tadhkira, hakikufuata mwongozo wa huyo mtume rasuli aliyetumwa. Mtu anampinga mtume, anapinga Qur'ani, anategemea akili yake na elimu ya chuo kikuu, anajiona yeye yuko sawa zaidi, na kama huyo Mungu yupo basi atapenda anachofanya yeye. Allah anasema wama tashaun, hayatazingatiwa mambo kwa mujibu wa mnavyotaka wenyewe, ila an yasha Allah, ila mambo yatazingatiwa kwa ule utaratibu alioutaka Allah. Kataka hivi ndo hivyo, wewe ukubaliane na yeye, sio umfosi yeye akubaliane na wewe. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ana elimu ya kutosha juu ya aliyowapangia waja wake. Hakupanga tu ovyo ovyo, kapanga kitaalamu.
Hakima, halafu ni hikma kubwa aliyotumia kwenye kila aliloliamua. Hayako tikiholela kama mnavyosema mambo ya ovyo, usumbufu, hapana. Inna Allaha kana aliman hakima, Allah ana ilmu, kayaweka mambo yake yote kitaalamu, na ana hikma, kila aliloliamua liko mahala pake. Nyinyi mkubaliane na yeye, sio yeye akubali mnavyotaka nyinyi. Ndio hiyo wama tashauna ila an yasha Allah, si kama mnavyotaka nyinyi, ila kama anavyotaka Allah. Kufaulu kwenu mfanye anavyotaka Allah, sio mjibunie wenyewe alafu mseme tuko sawa, tumefanya vizuri, Allah mwenyewe atapenda. Hakuna hicho kitu. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Allah humuingiza kwenye rehema zake anayetaka. Ukitaka kwenda kwenye rehema ya Allah, Allah ndo anakutaka na wewe atakurehemu. Ukiona haina haja, ukikataa, Allah hakulazimishi, anakuacha kama ulivyo. Waman yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtu yote anakwenda kinyume na muongozo wa mtume niliyemtuma. Mtume kaelekeza vingine, yeye kaenda vingine. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, amefanya divergence baada ya kwamba uongofu umeshambainikia, kaelekezwa huku, yeye ka diverge kaenda kwingine. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, halafu akaishi duniani kwa kufuata mwendo sio wanaoenda waumini. Yeye ana model zake mwenyewe na lifestyle zake, hizo ndo kazipenda, sizo zile za waumini. Allah anakwambia ukienda hivyo, ukiamua hivyo, nuwallihi ma tawalla, anayeamua hivyo na mimi ninamuacha aelekee huko alikopenda mwenyewe, sitomlazimisha mimi. Lakini madam kaelekea alikopenda mwenyewe, wanuslihi jahannam, hatimaye akishaondoka duniani ninamfikisha motoni. Wasaat masira, na mtu aliyepewa akili kasoma na ilmu halafu akaingia motoni, huu ni mwisho mbaya sana wa mtu kuishia motoni. Kwa hiyo wama tashauna illa an yasha Allah, hayatapimwa mambo kwa mujibu wa mnavyotaka nyinyi, ila yatapimwa mambo kwa mujibu wa anavyotaka Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah si mpumbavu, si mbumbumbu, ana elimu, kayapanga mambo yake yote kitaalamu kwa muktadha wa ilmu yake. Hakima, halafu kaliweka kila jambo pale panapostahiki iwe na si vinginevyo, ukiacha alivyopanga yeye. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi. Sasa watu kwa sababu kawaweka huru na wana khiari, Allah humuingiza kwenye rehema zake yule atakayetaka. Anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe, ukikataa hakulazimishi. Wadhalimina, na wanaodhulumu nafsi zao, ambao ndo wanaokataa sasa. Wadhalimina, na madhalimu, aadda lahum adhaban alima, amewaandalia adhabu inayouma. Ukienda unavyotaka mwenyewe utastarehe kidogo hapa duniani pako. Ukishaondoka hapa unaanza kuona matokeo ya ulichokifanya, utaenda kwenye adhabu inayo maumivu. Nimeenda taratibu, word to word translation, nadhani nimefahamika inshallah.